Matumaini yangu ni kuwa hujambo msikilizaji, nikukaribishe katika simulizi hii mpya inayoitwa Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Karibu sehemu ya kwanza. Ilikuwa ni siku ya furaha sana walipohamia kwenye hii nyumba nzuri na ya kupendeza, tena iliyovutia katika macho ya watu wengi sana. Mke alisikika akimuuliza mume wake Ibra kwamba aliwezeje kutunza pesa nyingi na kununua nyumba nzuri kiasi hicho. Mke wangu Sofia, kwa kweli mambo ya Mungu ni mengi sana. Hata mimi sikutegemea kupata nyumba kama hii kwa pesa nilokuwa nimeitunza. Kwa kweli tushukuru tu kwa kupata mwanga wa maisha. Nadhani sasa mipango yetu itatimia mpenzi. Ndiyo mke wangu, kwa hapa lazima mipango itimie. Hivi tulipanga kuzaa watoto wangapi vile? Watatu tu wanatosha mke wangu. Baby, kwa jinsi nyumba ilivyo kubwa, kwa nini tusifanye wanne? Wewe ndo mzaaji mke wangu, kwa hiyo vyovyote tu inawezekana. Sofia akakumbatiana na mumewe kwa furaha, kwani hii ilikuwa ni moja ya ndoto zake kwenye maisha. Baada ya wiki moja, Sofia aliamua kwenda kuwatembelea majirani sehemu aliyokuwa akiishi hapo awali. Alifika na kuwakuta wakiendelea na shughuli za hapa na pale kama kawaida. Moja kwa moja aliamua kwenda kwa rafiki yake wa pekee Siwema, ambapo alimkaribisha vizuri sana. Yaani Sofia, kama usingekuja kunisalimia kwa kweli ningekuona ni mtu wa ajabu sana. Hivi Siwema, ninawezaje kuacha kuja kukuona wewe jamani? Si nitakuwa nimelogwa mimi? Ehe, niambie shoga yangu, maana sio kwa mwemwe zile ukaondoka mpaka vigoda vyako ukaviacha. Shoga, kwanza nyumba niliyohamia ni nyumba. Yaani mimi nadhani Ibra alikuwa ananificha vitu. Maana ile nyumba alionunua ni ya kifahari na pia amenunua gari. Kwa hela gani? Katoa wapi hiyo pesa ya kununua nyumba na gari? Tena ninavyokuambia nyumba ni nyumba haswa shoga yangu, sio nyumba uchwala. Nitakupeleka na wewe ukajishangalie maajabu ya mume wangu Ibra. Kwa hiyo shoga, biashara mama ntilie vipi? Uendelee tena? Naanzaje kufanya biashara mama ntilie kwa nyumba ile? Shoga yangu, tusiandikie mate wakati wino ungalipo. Ujue umenitamanisha sana kwenda kuiangalia hiyo nyumba. Ngoja nikajiandae chap, kisha tuanze safari na mimi nikapaone. Sofia akakubaliana na Siwema pale, kwa hiyo akamsubiria ajiandae ili waweze kwenda naye. Siwema na Sofia walifika kwenye nyumba husika, ambapo nje tu ya nyumba hiyo Siwema alibaki kushangaa na kuduaa, kwani hakutegemea kama ile nyumba ipo kama vile alivyoikuta. He, jamani Sofia, mbona umeokota dodo kwenye mwarobaini shoga yangu? Hebu jibebeshe mimba mapema, maana hapo utashangaa ushaibiwa shoga yangu. Yaani hapa ninachokitaka ni kuzaa tu. Tokea nimeona mjengo, dawa za mpango wa uzazi nikatupilia mbali. Nataka watoto wa kucheza nao. Hongera sana shoga yangu, ila kwa makini na Ibra asije akakuletea mke mwenza bure. Thubutu, huyo mwanamke mwenza atapitia mlango gani? Labda sio Sofia mie humu ndani. Na kuamini Sofia, kama uliweza kumchunga akiwa kule Uswahilini, sembuse hapa kwenye mjengo hapo sasa. Yaani hapa Ibra azungushi, amefika Kigoma mwisho wa reli. Sofia alikuwa akifurahia tu na shoga yake, na leo walipika pamoja na kisha wakashinda wote mpaka jioni, ambapo mume wa Sofia aliwasili kutoka kwenye mihangaiko yake akamkuta Siwema na Sofia. Kisha Siwema akawapa hongera zao na kuwaaga. Shemeji jamani, ndo haraka hivyo? Shemeji, nilikuwepo hapo tangu muda, ila nitakuja tena maana ndo nishapapenda tayari. Basi sawa, karibu tena. Basi Ibra hakuwa na jinsi yoyote zaidi ya kumuaga tu Siwema, kisha Sofia akatoka kwenda kumsindikiza. Lakini walipokuwa njiani, Siwema akaendelea kumsisitiza kwa habari ya kuzaa. Usicheke tu Sofi, ila fanyia kazi maneno yangu. Ondoa shaka dada, mambo yataiva tu, maana hata mimi nimetamani kuwa na mtoto kwa sasa. Wakabadilishana mawazo mawili matatu pale, kisha Siwema akapanda daladala na kuagana vyema, huku Sofia akisisitiza kuwa awasalimie majirani zao wengine.
Msikilizaji, Sofia alirudi nyumbani kwake kwa vile giza nalo lilianza kuingia. Ikabidi aandae chakula cha usiku, na kilipokuwa tayari alikaa na mmewe na kuanza kula huku akitabasamu. Sofi, muda wote unatabasamu tu mke wangu. Hivi inaachaje kutabasamu Ibra? Bahati tulioipata ni kubwa sana mume wangu. Kwa kweli sikutegemea kama ipo siku tutaishi kwenye nyumba nzuri na kubwa kama hii. Si unajua tulizoea chumba kimoja tu, jiko hapo hapo, sebule hapo hapo, chumba cha kulala, mahali pa kuketisha mkaa na kama store hapo hapo. Lakini sasa tunaishi kwenye nyumba nzuri ya kifahari. Wakamaliza kula, kisha Sofia akatoa vile vyombo na kuvipeleka jikoni huku akitaka kuviosha kwanza ndipo aende kulala na mmewe. Ila Ibra alimfuata kule jikoni na kumwambia, Sofi mke wangu, vyombo utaviosha kesho bwana, hebu twende tukalale. Sofi akatabasamu kisha akaacha vile vyombo na kuongozana na mmewe hadi chumbani ambako muda mwingi walionekana wakitabasamu. Kisha wakaenda kuoga pamoja na kurudi kitandani. Ibra alimkumbatia Sofi na kumuuliza tena, hivi ulisema tuzae watoto wangapi vile? Wanne tu mme wangu, au wewe upendi? Hakuna kitu ambacho unakipenda wewe alafu mimi nisikipende. Si unajua jinsi nikupendavyo mke wangu? Tena napenda wawili wawe wa kike na wawili wawe wa kiume. Wow, ni mpango mzuri. Hakuna tatizo, tutazaa kadri Mungu atakavyotujalia Sofi wangu. Wakatabasamu kisha wakalala kama kawaida. Kulipokucha kama ilivyo ada, Ibra aliamka mapema sana kisha akajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye kazi zake. Sofi alitaka kujaribu kuinuka ili kumwandalia mambo mbalimbali mmewe, ila Ibra alimzuia na kumtaka mkewe aendelee kupumzika tu, ambapo naye alifanya hivyo kwani alielewa ni jinsi gani Ibra alimpenda. Kwenye mida ya saa 2 asubuhi Sofi naye aliamka na kwenda kuoga ili kujiandaa kwa mambo ya hapa na pale. Akaenda jikoni kwa lengo la kutaka kuosha vyombo vya jana na kujiandalia chakula cha asubuhi. Ila alishangaa kuona vyombo vishaoshwa na vilipangwa vizuri kabatini. Hali hii ikamfanya Sofia ajiulize kuwa huenda Ibra alimzuia kuamka muda ule ili afanye kila kitu kwa kumshangaza. Kwa kweli Sofia alitabasamu kwa jambo hili, kwani aliweza kuona ni jinsi gani Ibra anampenda sana. Najua Ibra ananipenda sana, ila safari hii kazidisha mapenzi jamani. Yaani amefikia hatua ya kutaka mimi nilale alafu yeye aje aoshe vyombo. Mbona mahaba yamekuwa moto moto? Yaani hapa kwa kweli nina kila sababu ya kumzalia Ibra watoto. Kipindi kile nilikuwa najibania kuzaa kwa sababu ya maisha duni, ila kwa sasa nitazaa. Kisha akajiandalia chakula pale na kuanza kukila, alafu naye akatoka kwa lengo la kwenda kwenye mihangaiko yake mbalimbali. Wakati yupo nje ya nyumba, kuna mama alipita na kumsalimia Sofia. Kisha yule mama akamuuliza Sofia kama ndiye anayeishi humo ndani. Ndiyo mama. Sofia akahisi kuwa huyu mama labda anamuona aendani na hiyo nyumba. Kwani vipi mama yangu, kuna tatizo? Hapana, ila sisi ni majirani, kwa hiyo ni vyema tukafahamiana. Mimi naitwa Mama Jeni, wewe je? Mimi naitwa Sofia na hapa naishi na mume wangu Ibra. Basi ni vizuri, karibu kwangu, nyumba ya jirani tu hapo. Asante, nitakaribia. Karibu sana, usiogope. Sisi ni majirani tu na ni vyema kufahamiana. Ingawa kuwafahamu watu waishio humu ndani ni ngumu sana. Usijali, utatufahamu tu. Kisha Sofia akagana na huyo mama, alafu yeye kuendelea na safari zake. Jioni ya siku hiyo, msikilizaji, Sofia akiwa ndani na mmewe akamsimulia kuhusu huyo mama aliyekutana naye wakati akitoka kwa ajili ya kuzunguka. Kwa kweli ni vizuri kufahamiana na majirani, ukizingatia tangia tumefika hapa hakuna jirani tuliyemsogelea. Basi tutafanya hivyo mume wangu, ila kitu kingine sasa. Sofia akatabasamu kwanza kabla ya kuongea na kumfanya Ibra amuulize, kitu gani hiki mpaka umeguna? Naona mapenzi yamenoga mume wangu, hadi leo umeosha vyombo? Ibra akacheka kisha akasema, acha kunichekesha Sofi, yaani na uvivu huu mimi nikaoshe vyombo kweli? Sasa ni nani kavioshe vile vyombo asubuhi? Nikuulize wewe uliyebakia nyumbani. Sofia akakaa kimya kwa muda kwanza, kwani hakuelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea. Akamwangalia mmewe kana kwamba amwambie kuwa alichokuwa anakisema kilikuwa ni utani tu, kisha akamwambia tena, acha masiala Ibra, wewe ndo ache masiala, unajua fika kuwa mimi ni mvivu wa kimataifa. Haya, sasa uko kuosha vyombo ningeanzia wapi?
Hebu kandae chakula tule kwanza. Lakini Ibra, lakini nini Sofi? Wewe kandae chakula tule bwana. Mada zingine achana nazo, usifikirie ni rahisi hivyo mimi kuosha vyombo. Msikilizaji, Sofia akaenda jikoni huku akiwa na mawazo sana, ila kuna wakati alihisi kuwa Ibra anatania tu, kwani kule ndani walikuwa wao wawili tu. Kwa hiyo akahisi kuwa ni lazima Ibra aliosha hivyo vyombo, ila anajivungisha tu. Alijiaminisha hivyo huku upande mwingine akiwa na mashaka kiasi. Kesho nitampigia simu Dasiwema nimsimulie kila kitu, yule ni mtu mzima anaelewa vizuri sana. Kisha akawa anaendelea chakula, akapeleka mezani na kuanza kula na mumewe. Yani leo nimechoka Sofi, maana nimejikuta nikiwa na kazi nyingi. Pole mme wangu, ila ndo ukubwa huo. I say, kwa kweli ukubwa jalala. Asante sana mke wangu, nashukuru kwa ajili ya chakula kitamu. Walipomaliza kula leo, Sofia hakutaka kuacha vyombo vichafu, kwa hiyo alienda kuviosha na kuvipanga, kisha kwenda chumbani kulala na mme wake, ambapo alimkuta keshalala tayari. Leo Ibra kachoka jamani, maana yuko hoi kabisa. Kisha na yeye akatafuta usingizi pale na kulala. Alipopitiwa na usingizi tu akajiwa na ndoto. Kwenye ndoto hii alijiona yeye akiwa mjamzito, ila mumewe alionekana kutofurahia kabisa ile mimba na alionekana kuongea maneno machafu sana ya kumkaripia. Aliyekwambia ubebe hiyo mimba nani? Na utaenda kuzalia kwake huyo mtu aliyekwambia. Sitaki ujinga. Sofia akashtuka sana kutoka kwenye ule usingizi, huku akilaani ile ndoto na kuona kuwa ni kitu cha ajabu sana kwake, kwani haikuwa rahisi kwa Ibra kuikana mimba yake kiasi hicho, ila ndoto hiyo ilimfanya asipatwe na usingizi tena hadi panakucha. Ibra alipoamka tu, Sofi naye alikuwa macho, na swali la kwanza ambalo Sofi alimuuliza Ibra ilikuwa ni kuhusu mimba, kwamba kwa mfano akiwa na ujauzito je, atafurahia? Sofi, ninavyokupenda hivi, niacheje kufurahi? Pia nahitaji mtoto Sofi, na mimi napenda niitwe baba. Nakupenda sana mke wangu, najua watoto watazidi kukamilisha furaha ya penzi letu. Asante Ibra. Kisha msikilizaji, Ibra akaanza kujiandaa pale, alafu akamwaga Sofi kwa kumbusu kwenye paji la uso. Ibra alipoondoka tu, Sofi naye akaamka na kwenda kukaa sebleni ili kujipotezea mawazo mbalimbali, huku akiona wazi kuwa ile ndoto ni uchizi tu na ni kitu cha kusadikika. Muda ulipoenda kidogo, akampigia simu Siwema na kuanza kuzungumza naye kuhusu kile kilichotokea jana. Hayo ndiyo mahaba mdogo wangu. Mwenzako Ibra anakupima tu, lakini vyombo kaosha mwenyewe. Wewe unadhani ataosha nani wakati mpo wawili tu? Ndio hapo dada, nimeshindwa kuelewa kwa kweli, maana mimi nimekuta vimeoshwa. Alafu ni yeye aliyesema kwamba nisioshe, na nilipojaribu kumuuliza amekataa. Anakuchanganya tu akili huyo mdogo wangu, kwani wanaume wajui tu, wanapenda kutupima. Sofi mdogo wangu, hata usiwe na shaka mwaya, mwenzio saizi anakuonesha mahaba kimya kimya. Kweli dada, maana kama ndo mahaba basi ni hatari, maana hajawahi kuosha vyombo. Hata kama ninaumwa atangojea mpaka nipone. Ndo mapenzi hayo mdogo wangu, hata usistaajabu sana. Jiongeze tu, kinachotakiwa hapo ni wewe kufanya yale mambo niliyokuambia kuhusu kuzaa, sawa? Sofia akafurahi sana ushauri aliopewa na Siwema, kwani aliona ushauri huo ukimfaa sana. Kisha akagana naye kwenye simu na kuendelea na mambo mengine. Wakati akifanya shughuli zake za hapa na pale mle ndani, akasikia hodi na kwenda kufungua mlango. Alimkuta yule mama ambaye walikutana siku ya nyuma, huku akiwa ameambatana na binti waliyefanana naye. Sofia akawakaribisha ndani vizuri, kisha watu wakaingia ndani kwa tabasamu na kuketi. Karibuni sana jamani. Asante, tumekaribia Sofi. Yule mama akaanza kwa utambulisho wa binti aliyeongozana naye. Huyu ni binti yangu anaitwa Jeni. Wow, ndio maana mmefanana naye. Hongera sana kwa kuwa na binti mzuri. Huyo mama akatabasamu kidogo kisha akaendelea. Nimeona ni vyema akakufahamu jirani yetu ili hata siku akiwa mpweke basi aje msalimiane, mkae, mpige stori, mchangamshane, Maana yupo tu nyumbani ndo amemaliza kidato cha 4, tunasubiria matokeo. Umefanya jambo jema mama, maana hata mimi huwa ni mpweke sana. Huwa nashinda peke yangu. Hongera sana Jeni kwa kuhitimu kidato cha 4. Unampa hongera ya bure tu huyu. Akili yenyewe anayo basi. Na sijui kama hata wa mtihani ataufaulu. Jamani mama, usiseme hivyo. Inakuwa kama unamwombea mabaya mtoto. Mabaya kajiombea mwenyewe, hata sio mimi. Mtu gani ambaye anajua na mitihani lakini tamthilia, tamthilia na yeye, michezo, michezo na yeye. Kwa kweli, hatima yake inakuja. Naona kabisa zilo ikimwangalia. Msikilizaji, Jeni alionekana kuwa kimya kabisa, kwani ilionyesha wazi hakupendezwa na maneno ya mama yake. Ili kuondoa ule mzozo, ilibidi Sofia abadilishe mada, kisha akaenda jikoni na kuwaletea wageni juice huku akizungumza mawili matatu. Mwanangu, nakushukuru sana kwa juisi, hakika ni tamu. Muda kidogo Ibra alirudi hata kumshangaza Sofia, kwani alionekana kuwahi sana siku hiyo na alionekana kuwa ni mchovu. Sofia akamkaribisha mume wake na kumtambulisha kwa wale wageni ambao walifahamiana na kusalimiana. Ingawa Ibra alikuwa amechoka, ila alivunga kidogo kukaa pale asiende chumbani ili wageni wasijisikie vibaya. Ila huyu mama naye aliaga muda ule ule. Kwa hiyo Sofia akatoa zile glasi na kupeleka jikoni. Kisha akamwaga mumewe na kwenda kuwasindikiza wale wageni ambao Sofia alienda nao hadi nyumbani kwao ili kuweza kupafahamu wanapoishi watu hao. Msikilizaji, Sofia aliweza kuona mazingira ya uswahilini wanaoishi hao watu, ila hakushangaa sana kwa vile ndio mazingira ambayo hata yeye mwenyewe ameyakulia na ameyaishi kwa kipindi kirefu. Sofia, ukiwa na tatizo usisite kuja, hapa ni nyumbani kwenu tu, kwa hiyo usiogope chochote. Usijali mama, tuko pamoja. Sofia hakukawia sana, kwani aliaga na kuondoka. Aliporudi nyumbani kwake hakumkuta Ibra pale sebleni, na moja kwa moja akahisi kuwa Ibra atakuwa ameenda chumbani kupumzika. Kisha na yeye akaenda chumbani alipo Ibra, kwani alipenda kujua ni kwa nini mumewe amechoka kiasi kile. Alimkuta Ibra amejilaza kitandani, akamfuata na kumsogelea karibu mumewe, kisha akakaa pembeni yake na kumuuliza kuwa tatizo ni nini? Kwa kweli hata sielewi, ila nimechoka mwili wangu na viungo vyote. Pole sana mume wangu, ngoja nikuandalie chakula ule kwanza ndipo ulale. Usijali kuhusu hilo, nishaenda jikoni nimepakua chakula kisha nimekula tayari. Da, nisamee mume wangu jamani. Usijali kitu mke wangu, wale ni wageni wetu sote, kwa hiyo hata usijali. Ndio maana sikuwa na tatizo kwenda jikoni kuchukua chakula. Pole sana mume wangu. Basi ngoja nikuandalie maji uoge. Kwa kweli sijisikii kuoga kwa sasa. Subiri nipumzike kwanza ndo nitaoga. Sofia alitulia kwa muda akitafakari hali ya mume wake, kwani haikuwa ya kawaida kabisa. Alienda sebuleni huku akihisi kuwa huenda Ibra akawa na malaria, ila ndio hivyo anajikaza kwa vile ni mwanamume. Kisha akaelekea jikoni na kufunua sufuria lililopika chakula na kukuta kweli chakula kimepakuliwa. Kwa maana hiyo Ibra tayari amekula. Lakini akatafuta vyombo avioshe, hakuona. Baadaye akatafuta zile glasi pia hakuziona. Akasema labda viko dining, kaenda dining lakini hakukuta chombo chochote pale. Baadaye amekuja kuangalia kabatini, anakuta kuna vyombo vipo na vimewekwa tayari na viko visafi. Huyu Ibra si anaumwa huyu? Sasa iweje ameosha vyombo vyote? Eh? Haya ni maajabu mapya kwangu jamani, ila lazima nimuulize. Sofia akatoka jikoni na kuelekea chumbani tena alipo Ibra kwa lengo la kumuuliza kulikoni, maana hakuelewa kabisa. Alimkuta Ibra akiwa bado anagaragara tu kitandani, kwani hata usingizi haukumjia. Kisha akamuuliza, mume wangu, leo umechoka sana, ila kwa nini umeosha vyombo ulivyolia chakula? Sophie, toka lini unijui mimi jamani? Mimi naosheje vyombo mke wangu? Kwanza naumwa, alafu tena unaniletea habari zingine. Kwa nini unakuwa hivyo Sophie? Samahani mume wangu, ila ningependa twende hospitali. Sijisikii kwenda hospitali kwa kweli. Tafadhali niache nipumzike. Sofia hakumwelewa kabisa Ibra na akahisi huenda Ibra na malaria ambayo imempanda kichwani, ndio maana anakuwa mkali kiasi kile. Akaamua kuinuka tena ili atoke mle chumbani, ila kabla hajafika mlangoni alijihisi kichefuchefu Na kumfanya aanze kukimbia chooni ili atapike, na kabla hajafika chooni akiwa mlangoni akaanza kutapika. Kwa hiyo chooni alienda tu kumalizia. Kisha baada ya hapo na alitoka akiwa amechoka sana, ila hakuweza kuvumilia kuangalia yale matapishi aliyokuwa ameyatapikia chumbani kwao karibia na mlango wa chooni. Hivyo basi Sofia akaenda jikoni kuchukua dekio na maji kwa lengo la kuja kufuta yale matapishi. Ila aliporudi chumbani ili afute, alikuta yale matapishi yashafutwa na pale chini pamekaushwa kabisa. Kwa kweli Sofia alichoka ghafla, akamwangalia Ibra pale kitandani, ila Ibra alionyesha kutokuwa na habari yoyote, kwani alikuwa amejilaza vile vile. Msikilizaji, ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Maswali yako mengi ulionayo, kama Sofia alivyo na maswali kuhusu nani mwosha vyombo, tutayapata hapa hapa Simulizi Club katika sehemu zinazofuata. Tukutane sehemu ya pili. Jina langu naitwa Sumai Salum, kwa heri.